Imani na atasema hali ni ngumu, kwa watu atabaki hali ni ngumu. Shetani anajaribu kusema nimewaweza, mmebakiza kufa tu mwende mbinguni, kwa sababu roho si ya kwangu, ila mwili nitaumaliza. Kwa hiyo nashangaa mtu anakufa akiwa katika hali ya umaskini. Nimekuja kuleta habari njema ili Mungu apate kutufanikisha, atutoe kwenye taabu tulizo nazo, tupate maarifa ya Bwana, ili mimba ambazo tumeshabeba zisiharibike. Hujawahi kuona huko kwenye mahala fulani unakuta mtu anakuambia nimeenda kujifungua mtoto wangu amekufa, au nimeenda kujifungua kabla ya muda na mtoto amefia tumboni, amenipasua mtoto ametoka. Sijui kwa nini nafundisha hili somo na wala sikuwa nimelipanga, ila habari njema ni kwamba jana hiyo nikaa kwenye gari tena nakaribia kushuka, simu ikaingia kwa yule dada. Kabla simu ijaingia kwa yule dada, nikaa kwenye ulimwengu wa roho, nimekaa kama njozi ikanijia usingizi kama nanichukua, nikaona katoto kadogo kamekuja mbele yangu, kanaonekana ni kamekufa. Kama Mungu, why? Mbona anaonyesha mtoto mdogo aliyekufa? Sikujua. Baada ya dakika chache, na sikutaka kumuuliza Mungu, huyu dada akaniambia, nikamwambia mbona umesikitika? Akaniambia kuna mwanajeshi mmoja yuko mpakani mwa Tanzania, wako wanalinda nchi yetu, ila ana mpenzi wake, sio mke wake, ila ni mpenzi wake. Kama mnavyojua vya duniani, yaani mtu anakuambia ni mchumba wake, mimba inaingia na kuingia, na wazazi wanakuambia dada iko wapi? Yuko kwa mchumba wake, ameenda kumfulia nguo. Kwa hiyo yule mpenzi tayari ana mimba. Kwa hiyo katika kuwa na mimba, katika kwenda kujifungua, katoto kaka amekufa. Kwa hiyo yule mwanajeshi anampigia yule dada, anamwambia uende unisaidie kupeleka chai na namna ya kuweza kuzika kile kiumbe, kwa sababu mimi sipo na wewe ndiyo dada yangu wa karibu. Dada hayupo na yuko safarini. Akasema sipo, ila ngoja niangalie namna ya kuunganisha. Niliporudi rohoni, Mungu akaniambia ndo katoto nilikokuwa nakuonyesha. Hapa Hosea anajaribu kutuambia mimba, Mungu anajaribu kutuambia kupitia kinywa cha Hosea, mimba Bwana ataziharibu kwa sababu upo uovu uliotendeka. Anajaribu